Mmezungumza juu ya upungufu wa watumishi. Sasa sijui mnahitaji watumishi wa aina gani, kwa sababu watumishi wengi mnaletewa ninyi ajira, mnaajiri kila siku, kila siku wanafungwa watu. Sasa mnahitaji watumishi wa aina gani? Kwa sababu hata maaskofu wamo wanaofungwa, mashehe wamo wanaofungwa, walimu wamo wanaofungwa, mainjinia wamo wanaofungwa, maprofesa wako wanaofungwa, madaktari wapo wanaofungwa. Mnahitaji watumishi gani? Kwa sababu mngeweza mkawatumia hao watumishi mnaoletewa na serikali wanaofungwa, mkawatumia katika utumishi wenu mahali palipo na upungufu. Lakini mkiniambia mnataka maaskari, sasa askari mmoja ukichukua walimu ukawasimamia vizuri, si watafanya utumishi wa ile wanayoitaka? Ninataka hili nalo mliangalie. Badala ya kuongeza maaskari, watuhumiwa wamekuwa wakiongezeka. Mwaka jana nimesamehe watu karibu 40,000. Leo tungekuwa na wafungwa gerezani zaidi ya 70 na kitu elfu. Tumebaki na 33,000. Juzi tu wafungwa wa raia kutoka Ethiopia walikuwa 1,789. Lakini juzi wameshikwa wengine Tanga 41. Kwa hiyo wanaendelea tu kuongezeka mbali ya wafungwa wengine. Kwa hiyo ninafahamu kuna upungufu huo, lakini tunaweza tukatumia upungufu huo kwa kuwatumia wale wafungwa walioingia mle, kwa sababu kila mfungwa anayeingia mle ana profession yake. Lakini mmeniambia juu ya wastaafu 331 wanaodai shilingi milioni 546.1 kwa ajili ya nauli na mizigo yao. Hao wastaafu, Mheshimiwa Waziri, fuatilia Wizara ya Fedha ili wastaafu hawa wote 331 walipwe malipo yao mapema. Hakuna sababu ya mtu aliyefanya kazi yake katika kipindi chake amestaafu halafu anaanza kuhangaika kupewa haki yake. Kwa hiyo hizi milioni 546.1 nazo zitolewe mapema, lakini tu verify, je, wastaafu wapo? Wasije wakawa wastaafu hewa. Kwa hiyo verification iwepo na hizi fedha zitolewe mapema ili wastaafu hawa waweze kufaidi matunda yao ya kazi zao walizozifanya. Swala la uniform, mkiamua mtaweza kweli. Katika magereza haya yote hakuna wafungwa wanaojua cherehani kushona? Wote hawa wafungwa hayupo anayejua kukanyaga cherehani na kushona nguo. Ina maana katika nchi hii mafundi cherehani hawafungwi. Kama mafundi cherehani wapo wanaofungwa na kiwanda vipo mnavyovijenga, ni kiasi cha kuleta vyarahani tu hata 100, mkanunua majora ya rangi mnayoitaka ninyi kulingana na majeshi ya magereza, wafungwa hawa wakaanza kushona, hamtapata shida. Ni kama mlivyofanya kwenye viatu. Viatu mnatengeneza katika gereza la Karanga nafikiri, si ndio? Vinatengenezwa viatu vizuri. Sasa kama mmeweza kwenye viatu, mnashindwa kitu gani kwenye uniform za magereza? Jeshi la Wananchi kupitia JKT wanashona uniform zao Mgulani pale. Mmeshindwa kitu gani hata kushirikiana na jeshi la wananchi? Na wewe unatoka jeshi la wananchi kwa cheo chako cha meja jenerali, umeshindwaje kuzungumza na mameja jenerali wa JKT? Yuko wapi? Yuko hapa, yuko hapa meja jenerali mwenzio.
Kusema bana, naleta nguo za magereza, maaskari wangu nataka sasa washonewe. Unapeleka jora, mnamaliza mpaka mkanunuliwe nguo kutoka wapi? Magereza oye! Mimi nataka niwaeleze hapa hapa ndugu zangu, yanawezekana mkijipanga vizuri. Mkipanga vizuri yanawezekana. Na ndiyo maana sisi CCM wote tunavaa nguo za kijani. Unafikiri tunashonewago na nani? Mkijipanga vizuri mnaweza. Kiwanda kipo, nimewaongezea na hela ili mkianze kufanya haraka. Nunueni vyarahani vya kutosha, chukueni wafungwa wote wanaojua kushona. Hata mimi ningekuwa nimefungwa ningesema ninajua kushona, ili nipate nafasi hiyo nzuri ya kushona. Mkijipanga vizuri, uniform za magereza hazitakuwa na matatizo. Uniform za wafungwa haitakuwa tatizo. Hili meja jenerali na kamishna wa magereza haliwezi likakushinda, haliwezi. Hili haliwezi likawashinda makamishna wa magereza, kwa jinsi ambavyo mmeanza kuonyesha mipango mizuri ya maendeleo katika magereza mnayoyaongoza, mnaliweza. Kwa hiyo hili nawaachia ninyi. Kwa hiyo waziri, usije ukaniomba tena uniform. Pangeni mikakati, mshone uniform zenu. Lakini mna changamoto ya uhaba wa baadhi ya fedha, na nimeambiwa kwa sasa mna madeni yanayofikia shilingi bilioni 10 ambazo mnazidai taasisi mbalimbali za serikali. Hili ninaliweza. Hili nasemaje? Ninaliweza. Peleka madeni yote, na waziri huko hapa na kamishna jenerali, pelekeni kwa waziri wa fedha na katibu mkuu wa wizara ya fedha. Kila taasisi inayodaiwa na madeni yale ambayo yamekuwa verified, nitawakata moja kwa moja kule wizara ya fedha ili zije hizi bilioni 10. Na hili tujipe mwezi mmoja, hili nitalisimamia mimi mwenyewe, ili taasisi zote mnazozidai silipe. Na kupitia hadhara hii natoa wito kwa taasisi zote zinazodaiwa na magereza, taasisi zote zinazodaiwa na magereza ndani ya siku 30, maana yake mwezi mmoja, waanze kuzilipa hayo madeni yao. Mbali ya hivyo nitawakata moja kwa moja kupitia hazina na nitazipeleka magereza ili zikafanye kazi zenu. Hili ni safi. Hili sasa mkiamua hizo zenu mkashone uniform ninyi wenyewe, mkitaka mkafanye sherehe ninyi wenyewe, lakini ndani ya siku 30 nitawahakikishia hizo bilioni 10 baada ya kufanyiwa ukaguzi mnazipata. Lakini na ninyi si ni maaskari? Ukimshika hata waziri wa taasisi au katibu mkuu anayekudai ukamuweka mahabusu yenu huko, sasa atatoka kule ameshalipa. Unajua saa nyingine ni unyama unyama, mnalalamika mno. Mambo mengine mnayaweza wenyewe. Unamshika kule, watapiga kelele, mimi nanyamaza. Nitamwambia pole pole mheshimiwa, hawa wanakudhalilisha, lakini najua amekipata cha moto. Kwa sababu saa nyingine watu hawajali pesa zinazopatikana kwenye safari wanazitumia, osi zao wanazitumia, marupurupu yao wanayatumia, lakini kulipa deni hawalipi, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. Saa nyingine vifujofujo vidogo vifanyeni.
Lakini msiseme mimi nimewaambia, ninasema tu. Watawalipa. Nani anapenda kudhalilika? Atangulizwe kwamba bana unahitajika makao makuu ya jeshi la magereza. Sababu gani? Utajibu huko huko. Watalipa. Lakini najua kwa utaratibu wa kawaida nimewapa mwezi mmoja. Unless haya madeni yawe yalikuwa madeni hewa. Kwa sababu wapo pia viongozi wa magereza ambayo walitumia nafasi zao vibaya. Ninaambiwa hata hili eneo ambalo limejengwa pale mtu binafsi, naambiwa lilikuwa la magereza. Nasema uongo watu wa magereza? Limeendaendaje kule kwa mtu binafsi? Na huyu aliyefanya hivyo yupo, na inawezekana hata hapa yupo. Hilo likauzwa, nasikia eneo lingine la magereza likapewa TANROADS. Ni taasisi ya serikali. Je, palikuwa na makubaliano ya wizara na wizara? Kwa hiyo unaona harufu ya rushwa bado ipo. Na wewe wanaofanya hayo mambo una mamlaka hata kumweka lock up tu, hata kumpiga extra drill atoke makamasi, nalo limekushinda. Ninayasema haya mambo ya kijeshi tuyapeleke kijeshi. Mambo ya kijeshi tukiyapeleka kiraia hatutafanikiwa. Ni lazima sisi wenyewe ndani ya majeshi yetu tujikosoe. Kwa sababu inasikitisha, unaenda makao makuu ya jeshi la magereza, unapita kwanza kwa raia, na aliyefanya hiyo kazi ni askari magereza. Hata hatua hazijachukuliwa. Hata kuleta mimi jina lake na angalau nimfukuze au nimstaafishe, hamjaleta. Kwa hiyo ndio maana Kamishna Jenerali wa magereza bado una kazi kubwa kwenye magereza. Lazima tujisahihishe. Mumeanza vizuri, lakini viporo viporo bado vimo. Mnajichelewesha kunufaika na matunda mazuri ya kazi zenu, na hawa ni wachache mno. Kwa sababu makao makuu inapendeza, inafurahisha. Hata mimi nafika hapa najidai kweli nina jeshi la magereza. Lakini napita hapa nauliza kule, anasema pale alipewa mtu, tena sio raia. Kwa hiyo activities zote mtakazokuwa mnazifanya hapa, yeye atakuwa anazirekodi. Mtu akirushwa kichura anakwenda na ripoti. Maana yake katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakosa siri kwa sababu ya tamaa za watu wachache. Mimi nilikuwa Makutopora JKT, nimekaa pale almost mwaka mzima. Nafahamu mno. Nafahamu gereza la Msalato, nafahamu hii eneo lote, ninafahamu Veyula, kwa sababu tulikuwa tuna jongo kutoka Makutopora mpaka Dodoma mjini kwa mguu. Ukikutana askari unajitahidi asikujue, lakini atakujua kwa denge. Na akifanya tu he, utasema moja. Hata ukiwa kwenye basi, wakati huo mabasi ya Kaudo. Magereza oye!